Kwenye kila jambo ambalo Mungu anataka ufanye, haanzi kwa kukufanya ufanye uende zaidi, anaanza kwa kukufundisha njia. Kwanza umjue uweza wake na nguvu zake, usije ukapuuzia jambo lolote lililoko duniani. Kumbuka, jambo lolote lililoko duniani lipo kwa ajili ya kukusaidia wewe kwenda zaidi unakotaka kwenda, au kukufanya wewe pengine ukafa zaidi, endapo kama huwezi kuzingatia. Kwa sababu Mungu nguvu zake ni nguvu ambazo hazielezeki kwenye kila kitu chochote ambacho kipo na vile ambavyo havipo ambavyo hatuvioni, lakini vipo kwa ajili ya kutusaidia sisi. Maana Mungu anajua tuna muda mwingi wa kumlilia, tunalia, tunamhitaji, tunataka tufanikishe. Tunalia kwa Mungu, tunataka tupe mazuri. Tunalia kwa Mungu, tunataka tupe ushindi. Tunalia kwa Mungu, tunataka sababishe mafanikio yetu yawe mazuri. Lakini wakati mwingi tunalia, wakati mwingi tunapolia, mara nyingi watu wanakuwa hawana imani ya ukweli ukweli. Mimi najua watu wanalia kwa imani kwa sababu ya vitu vinavyowasumbua. Hawalii kwa imani kwa sababu wanamjua Mungu na nguvu zake. Fikiri kama we ni mama una watoto. Unajua mtoto wako anakuwa anakuamini kabisa una nguvu, unaweza kupambana na mtu amemzuru huko njiani. Lakini matokeo akikuita twende ukamwangalia aliyenipiga, unamwona pengine ni mnyenyua vyuma. Unaanza kumrudia mtoto wako. Kwa nini uheshimu wakubwa? Kwa nini uheshimu wakubwa? Muoga. Mtoto ameamini kabisa utakwenda pale utaenda kupiga lile bouncer. Alafu matokeo mtoto anakupeleka kwa hiyo bouncer, unabadilisha maneno. Mbona walivyokuambia twende ukasema twende nipeleke kwa sauti kubwa. Nani amekupiga? Anasema kuna mtu amenipiga. Hajakwambia bouncer. Kuna mtu amenipiga. Ameninyang'anya na ile hela ulinipa nikanunue kitu. Twende. Unakuta kule ni bouncer afu lina upanga. Wewe ulienda mikono mitupu, ulijua sauti yako itakusaidia. Unafika pale unakuta, hey, ni nani? Anakuambia unachofanya nini? Unaanza kusema kwa nini uheshimu makubwa? I say, sikia, Daudi hakuangalia ukubwa wa Goliath. Na kwenye maisha yako usiangalie ukubwa wa machangamoto. Angalia kwa kupambana uweze kufanikisha njia ambayo unatamani uifikie. Kama utajiri wa Mungu upo, basi zipo na nguvu za kusaidia kufanya uweze jambo. Maandiko yanasema kama tukitaka kujua kwamba kuna kuwezekana kuyaweza, basi imeandikwa tutayaweza mambo yote kwa sababu yupo yeye anaweza kuwapa watu nguvu. Na nguvu za Mungu huwa haziji kwa kuonekana kwa macho ya kawaida, zinakuja kwa sababu wewe tayari umeamua kutaka kufanya.